Ni siku nyingine nzuri sana ndani ya kipindi cha Jirani. Leo hii nitakuwa na msanii Cliff Mitindo. Cliff Mitindo bwana, yeye amekuwa kama vile yuko on and off kwenye hii game. Sijui ni kwa sababu gani, ila ninachojaribu kusema ni kwamba pale anapoanza kuzoeleka tu au kukubalika na jamii ndipo ambapo anaanza kupotea. Kwa kweli sijui anapoteleaga sehemu gani, lakini baki hapo ulipo upate majibu ya maswali yako yote kuhusiana na Cliff. Lakini kwa sasa tupate kumfahamu. Richie David Chelilo almaarufu kama Cliff Mitindo ni msanii wa bongo hip hop nchini anayejulikana kwa staili yake ya kipekee ya kutunga mashairi pamoja na kurap. Cliff alijiunga rasmi kwenye tasnia ya mziki mwaka 2012 na kuachia wimbo wake wa Tattoo aliyomshirikisha Ben Pol, Godzilla na Barnaba. Embu tujikumbushie nyuma kidogo.
First time, first time kukuona we, first time ilibidi nipagawe, nilivyokuona we, moyo kagoma kastop dunda, niko what a day. I say he crush say, nikasema yeah, you the type that I wanna be with.
Hapo mmetoka kutizama video ya Tattoo ya Cliff Mitindo. Hem, tuthibitishe kwamba ni kweli ni yeye alikuwa anaimba. Cliff, karibu sana.
Asante sana.
Hebu nipe akapela kidogo ya Tattoo.
Okay. Verse ya kwanza. First time, first time kukuona we. First time ilibidi nipagawe, nilivyokuona we. Moyo kagoma ukastop dunda, niko what a day. I say he crush say, nikasema hey, you the type that I wanna be with. Nika kwanza hey, you looking good more than I can say.
Am I looking good?
For sure. Kwa nini kuongope, you even better with me anyway. Na wish usondoke bali tuondoke twende far away.
Tukianza labda na video zako tukiziangalia tu kwa haraka haraka. Cliff, video zako bila miwani, bila majengo makubwa, bila simu, video haijakamilika. Hem, tuambie hii ni kwa nini?
Well, ni kwamba unajua vitu vingine hivyo kama hivyo ni vitu ambavyo naambiwa na director, maanake mimi napeleka concept yangu, idea yangu kutokana na nilivyoandika track.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo director akisikiliza ule wimbo ananiambia hapa inahitaji simu, inahitaji jengo kubwa.
Nahitaji simu, lazima uvae miwani na nahitaji majengo.
Lazima uvae miwani.
Ehe.
Hatari.
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vingi sana sana huwaga ni director's concept.
Ah.
Yeah, mimi tu naenda pale na idea, storyline basi.
Director wako ni nani?
Nimeshoot na madirector wengi.
Labda tuongelee kwenye video ya Natamani na Complicated. Nitajie directors uliotumia kwenye hizo video mbili.
Well, nimeshoot na Kevin Bosco wa Nairobi, Complicated.
Aha. Video gani? Complicated.
Alafu Natamani nimeshoot kwetu studios, director ni Traveler Musa.
Natamani? Aha. Sasa inakuwaje kwamba concepts zao kama vile zinataka kufanana? Mi naomba nikushauri kitu labda kwa haraka haraka.
Niambie.
Jaribu kubadilisha madirector basi. Maanake ukiangalia Natamani unaona miwani vile vile, simu, yani lazima kuwe na mwanamke kwenye simu who's acting really confused, umeelewa, eh? Ambao kama vile amechanganyikiwa, alafu na wewe yani lazima uvae miwani. Tunataka kuona kitu tofauti kwenye hii sekta, tukiendelea kuona the same thing over and over again tutachoka, tutaboreka and hatuwezi kuendelea kufuatilia.
Well, labda nikujibu kitu kimoja.
Ah.
Ukiacha hizo concept, mbali na concept, ninavyoenda kwa director, huwaga mara nyingi ananiambia okay, achana na director pia.
Eh. Ah. Eh.
Kuna yule dressing yule wa artist ambaye anakuwepo na makeup artist.
Ehe.
Anaangalia, lazima kuangalia nguo gani ambayo inakufaa, cape ama t-shirt, yeah, wardrobe, yeah.
Ambao anaangalia wardrobe yako, si ndio? Ehe.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, sio tu kurudia kufanya the same thing na kama ulivyofanya kwenye past video.
Ndio.
No, ni kwamba vitu gani ambavyo vinafaa na storyline na hiyo na huo mziki, ndio hicho kinachomata.
Sasa inakuwaje kwamba unakuwa una repeat the same storyline kila kukicha?
Kwanza it's different storyline. Storyline ni tofauti.
Zinataka kufanana. Hapo tumezionyesha tayari kwenye screen. Unajua, kwenye Natamani ukiangalia kidogo na Complicated kama vile zinataka kufanana.
Ziko tofauti. Complicated naweza kusema complicated ni kwamba ni msichana ambaye nilikuwa namuhitaji.
Yeah.
Yeah? Niko kwenye relationship lakini kuna msichana ambaye ni ex ambaye nilikuwa namuhitaji bado na yeye pia yuko kwenye relationship nyingine, lakini she also wanna get some of me, umeona?
Aha. Ambaye kwa anakuzingua. Anataka kuwa na wewe.
Kwa hiyo ni ile confusion na nadhani hiyo kitu inatokea sana kwa watu wengi. Hiyo ndo storyline.
Aha, ni kitu ambacho kwa unakipitia binafsi au ilikuwa ni umetengeneza tu imaginary?
Well, nimetengeneza imaginary.
Ndugu yangu niambie.
Kweli.
Ha?
True story.
Ehe.
Yeah. Na Natamani ni msichana walikuwa mbali.
Ah.
Different nani, wanasemaje, distance relationship, si ndio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo basically ni story mbili tofauti, lakini almost zifanane.
Okay.
Yeah. Na ni msichana mmoja na mimi niko mmoja. Kwenye Complicated wako wawili. Tuko mimi na mshikaji mwingine ambao wa huyo jamaa. Yeah. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kuielewa vizuri vile, lakini nadhani
No. Ila mi nahisi nimeshakufikishia ujumbe na itakuwa itapendeza ukijaribu kubadilika kidogo. At least video itakayofuata, acha kujitetea.
sawa, kwa hiyo niache kujitetea.
Nimekupa nafasi kubwa sana ya kujitetea, lakini yeah, so next time just jaribu kutoka kitofauti kidogo.
Haina noma.
Manake pia nimezungumza na baadhi ya majirani zako na wameongea things which are along those lines kwamba ajaribu kubadili style yake.
Alright.
Wengine wameongelea jinsi unavyonyoa nywele, wamesema sijui mambo ya kiduku yamepitwa na wakati, ujaribu kubadilisha style hiyo kidogo.
Wana majungu wana.
Yaani watu na majungu, eh?
Wana majungu sana. Haircut, bonge ya haircut hii jamani.
Haya, tukiachana na hayo, labda tukiongelea mziki ambao umechagua kufanya, unahisi kwamba unalipa kweli?
Yeah. Yeah, 100% sure.
Aha.
Unalipa. Unajua muziki sasa hivi ni biashara.
Ah.
Na biashara ni unazungumzia kitu kikubwa sana. Sanaa na sanaa ya biashara ni vitu viwili tofauti. Ukitaka ilipe kihela inabidi ufanye sanaa ya biashara. Sanaa ya biashara pia inabidi ufanye promotions, advertisement na marketing kubwa.
Yeah.
Marketing strategies zote, umeona? Kwa hiyo ukiapply hiyo, na mimi nadhani kitu chochote unaweza ukauza duniani. Sio tu muziki naofanya mimi, hata miziki mingine ambayo haijasikika. Yeah. Mimi nadhani huu muziki wangu unauza na tu, yeah, na ndio maana niko hadi sasa hivi naufanya. Na
Miaka 3 iliyopita uliulizwa swali hili hili kwenye moja ya interview zako na ukasema ndio bwana, hip hop inalipa. Yaani jinsi ulivyonijibu ndivyo jinsi ulivyojibu miaka 3 iliyopita. I think you need to change your way of thinking.
I don't need to change.
Huh?
I don't need to change.
Umesema yani maneno uliojibu ulionipa sasa hivi ndio jibu uliotoa miaka 3 iliyopita kwenye interview fulani hivi, na nahisi unaikumbuka.
Ah, sikumbuki, niambie.
Bila shaka unaikumbuka. Unataka nitaje ni sehemu nilipoitoa? Acha kuzingua. Lakini ulijibu the same thing, ambapo ningependa kujua labda umefanikiwa kwa kiasi gani toka ulipoingia kwenye hii tasnia mpaka sasa hivi. Do you see any changes?
Yeah.
Yeah. Unanufaika kwa kitu gani?
Well, kwanza fan base imekuwa kubwa.
Aha.
Fan base imekuwa kubwa, nina fans tofauti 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 kutoka nchi tofauti tofauti.
Aha.
Yeah, wengi wao ni hapa hapa Afrika.
Kabla hujaendelea, mniambie una followers wangapi Instagram?
Followers Instagram. Instagram na followers 7,000, 7,800.
Kwa hiyo wale waliosema you need to up your game a little, I think walikuwa wanamaanisha and you really do need to up your game.
Why?
Eh? Okay.
Ni kweli?
Yeah, ujitangaze zaidi.
Haya. Sawa. Kama nilivyosema marketing strategies na promotions.
Ndio. Aha.
Yeah, haya, kitu kingine nadhani sasa hivi kuna kuuza miziki kwenye online. Yeah, mi nauza sana miziki kwenye online.
Okay.
Yeah, nina shows napata. Mwanzo
Yeah.
nilivyoanza nilikuwa sipati shows za nje ya mikoa. Sasa hivi nazunguruka, naweza nikaitwa, napigiwa simu na mapromoters kutoka mikoa tofauti tofauti.
Wacha.
Yeah, naringa kinamna hiyo, au sio?
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo nadhani napata maendeleo. Nadhani kwangu mimi naona kabisa ni maendeleo makubwa.
Yeah. Makubwa.
Yeah, kwa kipindi hichi, japokuwa project zangu zinakuwa zinachukua interval kubwa sana kidogo. Yeah, kutokana na mishemishe za hapa na pale na hivi na hivi. Lakini sasa hivi kama nimejipanga ni kwamba drop nani project baada ya project, nadhani mambo yatakuwa vizuri na pia hiyo game itakuwa up zaidi.
Itakuwa up zaidi. Okay, sawa.
Si.
Nakuaminia sana. Hebu niambie labda umeleta jipya gani kwenye hii game ya hip hop?
Okay.
Yeah, tofauti na wenzako, maanake tushazoea wakina Fid Q, wakina nani, you know.
Okay. Yeah, kikubwa na nilichokileta na mimi ambacho sikisemi mimi, watu kwenye industry wanasema, wanamuziki na producers tofauti tofauti wananiambiaga.
Yes.
Yeah, na mashabiki pia kwenye social medias wananiambiaga kwamba nimeleta styles tofauti tofauti, na mimi naamini hicho kwa sababu Ukisikiliza nyimbo zangu na ukasikiliza na nyimbo za rappers, the other rappers au wanamuziki wengine wa hapa Bongo, ni wa hapa hapa Bongo kwanza, ni vitu viwili tofauti.
Mm. Wa hapa Bongo au na nje? Mm. Mm. Mm.
Kuna tracks nimeimba Kiingereza, kuna tracks nimeimba Kiswahili fluently.
Mm. Mm.
Ukisikiliza za Kiswahili pia ni ziko tofauti pia na za Kiswahili nyingine.
Mm.
Yeah, sio kwamba zile ni mbaya au zangu ni mbaya au yani ni utofauti ule niliouleta kwenye hii game.
Mm. Okay.
Yeah, nadhani ni hivyo.
Kwa kumalizia kabisa, labda naomba uniambie mahusiano yako na majirani zako yamebadilika kwa kiasi gani baada ya wewe kupata umaarufu?
Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona zamani ambavyo sasa hivi sivioni.
Yeah. Mm-hmm.
Sio tu majirani, hata marafiki.
Mm.
Yeah. Naweza nikasema kwamba ule muda ule wa kuwepo kuonekana, yeah, huo umepotea kidogo.
Mm. Ndio.
Yeah, huo muda wa kuonekana kila saa, maana mimi nilizoeleka kuwa mtu wa watu.
Mtu wa watu.
Yeah.
Sasa hivi sio.
Yeah, yani ni mara chache sana wakiniona hivi na hivi tunasalimiana pia, kwa hiyo urafiki pia kidogo unapungua.
Mm.
Si unajua mtu unayekuaga naye kila siku na mtu ambaye unamuona kwa wiki mara moja, ni amepita tu, mambo vipi fresh, inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Ndio, ndio. Yeah. Tofauti.
Yeah, nadhani hicho yamebadilika kidogo, urafiki kidogo umebadilika, tuambiani maneno mengi.
Mm. Mm.
Yeah. Na pia kupita mtaani, hata siku ukisema ngoja nitembee nizunguke mtaani, watu wanatoa macho sana, unajua unaweza ukajikwaa.
Mm. Mm. Wanatoa macho kwa ajili gani?
Yaani kuna ile tendency ya mtu kukuangalia, sio vibaya, yani anakuangalia tu, huyu nimemwona Azam TV yule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima akuangalie kwamba ndo hivi ndo yuko hivi.
Mm. Kwa hiyo bado hujazoea. Wewe ni superstar bwana, umekuwa ndani ya hili game for zaidi takriban miaka 4, unataka kuniambia bado hujazoea watu kukuangalia kila unapoenda? Sasa.
Nimezoea, lakini ni kwamba nakwambia ni kitu ambacho kilichobadilika.
Ah, okay.
You see me? Yeah, nimezoea lakini hivyo ndo vitu ambavyo navyopitia mara nyingi.
Mm.
Yeah.
Unajisikiaje kuhusu hilo?
Sometimes nakuwa inaninyima uhuru.
Yeah.
Yeah, sometimes inaninyima uhuru kwamba maana mtu akiwa anakuangalia sana unakuwa unashindwa kuwa yani free, yani ile labda ulikuwa unatembea hivi unaweza ukawa
Mm. Mm. Free. Yeah. Kajikwaa hata ukaanguka. Okay, basi naomba nikuambie tu kwamba tayari mimi nishafanya mahojiano na baadhi ya majirani zako kabla sijafika hapa.
yeah. Muda huu
Na yes. Tuta preview muda si mrefu, alafu utaniambia labda una kitu gani cha kusema juu ya yale yote yaliyozungumzwa na majirani zako. Yeah?
Sawa sawa.
Okay. Huu ndio mtaa anaoishi Cliff Mitindo. Kama unavyoona, mazingira ni mazuri na yanavutia. Hivi sasa naenda kukutana na baadhi ya majirani zake ili niweze kuzungumza nao. Ungana nami. Sasa hivi bwana, nimeungana na kaka Jason. Jason ni jirani wake Cliff Mitindo. Nataka kujua je, anaweza kumzungumziaje Cliff? Jason, karibu sana.
Asante.
Ehe, niambie kwa maneno machache tu, Cliff ni mtu wa aina gani hasa?
Cliff navyomjua mimi ni mtu yuko very active.
Active kwa maana gani?
Yani tuseme kama anachangamsha ukimwona naye kama labda tuseme uko kwenye mood nzuri anakuja anakuchangamsha. Na yuko very friendly na yuko social, anaongea. Mwongeaji.
Ni mwongeaji sana au
Sio sana. Lakini yani unaweza kuongea naye, hold a conversation kama na yeye, yeah.
Okay. Sawa. Kama jirani yake labda na mtu wake wa karibu, ni kitu gani ambacho usichopenda kuhusu yeye?
Cliff, labda niseme kwamba saa nyingine anakuwaga hayupo punctual. Yani hayupo punctual saa nyingine kama kuna events zingine tunakuwaga tunazo.
Eh? Mm.
Saa nyingine anaweza kuchelewa kidogo.
Aha.
Yeah.
Sawa. Ushawahi kumwambia chochote kuhusiana na hilo swala labda ili aweze kulifanyia kazi?
Hamna, sijawahi kwa sababu sio mara nyingi sana imetokea, lakini mara moja moja yeah, inatokea. Yeah.
Okay, naona mko karibu sana hadi viduku nini mmenyoa sare.
Yeah.
Aya, sawa, asante sana. Okay.
Okay, bado niko Msasani na sasa hivi niko na kaka Charles Tarimo, yeye ni jirani wa Cliff Mitindo. Nataka kujua je, anamjua vipi Cliff na wanaishije naye huku mtaani? Charles, karibu sana.
Asante sana. Cliff Mitindo ni rafiki yangu na pia ni mteja wangu na jamaa mmoja yuko mcheshi sana, anaishi na watu vizuri, ni mchangamfu pili, ana studio mtaa kati hapo.
Kwa hiyo Cliff Mitindo ni like tunaweza kusema ni 3 in 1. Ni jirani yako cha kwanza, cha pili mteja wako mkubwa sana au mteja wa kawaida tu na rafiki yako pia. Kwa hiyo bila shaka utakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusu yeye.
Sitaweza kuwa na mambo mengi sana kwa sababu sometimes mnakuwa niko busy na kazi yangu na yeye pia yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo inapotokea naonana naye huwaga tunaongea vizuri, tutashauriana moja mbili tatu, then anaondoka kurudi kwao. Yes.
Ambao mara nyingi mnakuwa mnashauriana kuhusu mambo gani hasa?
Swali wakati mwingine ananiuliza vipi kuhusu biashara na yeye pia wakati mwingine anamuuliza vipi yeye kuhusu mziki, mambo kama hayo pia. Yes.
Sawa. Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kuhusu Cliff Mitindo? Unaweza kumweka kwenye kundi la watu ambao wanakuinspire kufanya kazi zako kwa bidii zaidi au kwa nguvu zaidi?
Cliff, yes. Anani-inspire kufanya kazi yangu kwa juhudi kwa sababu pia yeye pia ni ananisaidia kupata wateja wengi kwa sababu yeye pia huwaga anafahamia na watu wengi sana. Yes. Kwa hiyo wale pia wao wananipelekea mimi kupata wateja katika kazi yangu.
Basi sawa. Leo hii ningekuambia labda umuulize Cliff Mitindo swali moja tu kuhusiana na kazi zake na maisha yake kwa ujumla. Ungemuuliza pole. Ungemuuliza kitu gani haswa?
Vipi ana matarajio kufika alikofikia Diamond? Yes.
Wewe unahisi yupo kwenye level gani sasa hivi ukijaribu kumlinganisha na Diamond?
Tukijaribu kumlinganisha na Diamond bado hajamfikia Diamond. So, yes, bado.
Bado. Kwa sababu gani unasema hivyo?
Bado tukijaribu kufuatilia hata kwenye media tofauti, unajua Diamond ana hit kwenye media unavyosikia, si unaenda wapi, si South, si wapi. Yeye na yeye bado. Yes.
Basi sawa, nitamfikishia ujumbe. Lakini niambie kwa kumalizia kabisa, unahisi kwamba ni mtu wa kujichanganya kweli? Anaonekana kama brother man hivi sana. Ni mtu
Anajichanganya na watu. Hata tunapokuwa weekend tunapokuwa sehemu za kuangalia mpira huwaga tunakutana naye pia.
Mnakutanaga sehemu za kuangalia mpira zaidi na anajichanganya na watu fresh tu.
Yes. Wakubwa na yani wa level ya juu na level ya chini wote anajichanganya nao.
Hivi sasa nipo kwa kinyozi KB. KB bwana ndio kinyozi wake Cliff Mitindo. Kabla hajaenda kwenye maphotoshoot yake, anakujaga hapa kujiweka sawa kwanza. Najua mnamuonaga kwenye ma Snapchat, Instagram ameng'aa, lakini hamjui ananyolea wapi. KB ni jirani yake na hivi sasa nitamwomba aje kuungana nami tupate kujua mengi kuhusiana na Cliff Mitindo. KB, naomba nikusumbue kidogo. Kaka samani, anakuja sasa hivi. Mambo vipi? Safi, naitwa Fatna kutoka Azam TV. Naomba ujitambulishe tafadhali.
Naitwa KB.
KB. Sawa. KB, na nimeeleza kwamba wewe ni jirani yake Cliff Mitindo, lakini vile vile ni kinyozi wake mkuu. Yeah?
Ya, kweli kweli.
Sawa. Unaweza kumzungumziaje Cliff Mitindo?
Ni mtu mpole, ni mteja wangu mzuri na hana matatizo.
Ni mpole kwa unamaanisha nini kwamba ni mtu mpole? Haongei sana au mpole kwa namna gani?
Nikiwa namaanisha ni mtu mtaratibu ambaye hachagui lika, hachagui. So hata saluni ni loko saluni, lakini jamaa ndo ofisi yake, ndo ofisi yake.
Tofauti na labda muonekano wake na tabia zake, umesema ni mtu mkarimu sana, mpole. Anaishije na majirani zake huku wana wengine mtaani?
Kila mtu kikweli sijawahi kukuta na labda anamzungumzia vibaya. Watu wote wanamzungumzia vizuri. Na sijawahi kumkuta labda anagombana na mtu au vipi. Yaani mtu
Mimi ndo nataka kusikia baadhi ya matukio yake sasa huku mtaani. Unaweza kunisaidia?
Ya, kwa matukio hakuna tukio baya. Yaani sijawahi kusikia na tukio baya. Zaidi ni matukio yote mazuri.
Okay. Ungeamua ubadilishe kitu kimoja tu kuhusu Cliff Mitindo leo hii, ungebadilisha kitu gani kwake?
Kwa kweli siwezi kujua. Labda yeye mwenyewe anahitaji kitu, labda staili ya kunyoa.
Staili ya kunyoa. Kwa sababu gani? Umechoka viduku ah?
Sasa unajua maisha ya vijana sasa hivi, ukipiga kipara unaonekana mzee, lazima kidogo utoe vitu vyenyewe.
Kwa hiyo unamshauri abadilishe style ya nywele. Manake for the past 3 years amekuwa akinyoa aina ya, yani style hiyo hiyo kwa ndani ya miaka 3.
Kuna watu wana tabia za kuiga mitindo kutoka labda ameona msanii wa mbele au labda ameona mwanamichezo wa mbele, lakini mimi naomba awe mbunifu, akija tubuni mbinu yetu sisi wenyewe ya kutokea, ili watu waweze kumtambua kwamba huyu ndio Cliff Mitindo mwenyewe.
Hamna shida, umetisha sana.
Cliff Mitindo ni mwanamuziki mzuri, is upcoming, anaonekana atafanya vitu vizuri kwa baadaye. His style of music is really something new and is actually something nice. Sema, I don't know, there's something he's not doing right kwa sababu he has been here, tumemsikia sikia kwa muda, but then he's not really hitting the top. Either management yake si nzuri au maybe advertisement zake anazofanya si nzuri, promotion maybe, I don't know exactly ni nini, but his music is good, like he's good, he's got talent, like raw talent, lakini he needs to do something better than what he's doing sasa hivi.
Cliff Mitindo naweza nikamwongelea kama msanii ambaye nimemsikia for a while, muda mrefu kidogo, lakini nimeona yani asikiki sana kivile, labda angefanya angeadjust kidogo, afanye labda collab na wasanii wa nje ili aweze kusikika, kujulikana zaidi, kwa sababu unaona wasanii wengine kama kina Diamond hivi, they got there kwa sababu ya kufanya hivyo hizo collaboration nje, mwisho wake wamejulikana mpaka wanapata tuzo za nje, kazi zao zinaonekana. Sasa yeye kazi yake inakuwa haionekani kwa sababu inakuwepo ndani tu ya nchi, haitoki nje, watu hawamjui. Hawezi akawekwa kwenye tuzo za nje wakati watu hawajui nyimbo zake. Kwa hiyo angejaribu kufanya collab labda na msanii mmoja wa nje ili ijulikane kwamba kuna Mtanzania mwingine anayefanya vizuri kidogo kama yeye, basi ingesaidia.
Mzee wa viduku. Hem, niambie, umeonaje yale yote yaliyosemwa na majirani zako? Majirani pamoja na mashabiki.
Kwanza wewe umewaambiaje mpaka waseme vile?
Mimi nimewaambiaje?
Wewe maswali yako.
Mimi nimewafuata. Cha kwanza nikawauliza kama wanakufahamu na yeah, nitaka kujua tu jinsi unavyoishi nao huku mtaani and that's what they said.
Anyways, mimi nadhani wewe umewakaba kidogo, umewapanga.
Sijawapanga. Kwa nini wapange? Mimi nawajua.
Chezesha vibahasha kidogo, msemeni huyu.
Mimi nawajua. Cheza basha.
Kikubwa ni kwamba haya, kuanzia kiduku. Kiduku. Wewe mimi sinyoi kiduku.
Hiyo ni nini? Hebu inama hivi kidogo. Kitu gani hichi?
Sio kiduku. Sio kiduku.
Hiki ni ngoja.
Hii inaitwa panki.
Hiyo inaitwa kiriku.
Ah ah.
Kiriku.
Ni ile kiduku nadhani ni kile ambacho wanawekaga hapa tu hivi. Kwa this is
Aha, kama hiki sio kiduku basi ni ngoja.
kiduku ni ile mohawk. You know mohawk, eh?
It's called a mohawk.
Ile no, mohawk ya whatever. Iko hivi na kuja juu.
Don't whatever me, inaitwa mohawk, sio mohawk.
Mohawk.
Nakutania, okay, so listen, kiduku kinaenda, embu inama tu tuthibitishe hiki kiduku au nini panki, okay. Come, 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 come.
Hiyo ni punk.
Hii amenyoa hapa hivi, lakini hakijarudi mpaka nyuma. Kwa hiyo ikiwa mpaka huku nyuma kabisa ndo kiduku.
Ndo kiduku. Sio kiduku wala sio ngata.
Wala sio ngata. Ni style yako tu unique.
Cliff Mitindo, you know.
Cliff Mitindo inaitwa.
Ni mitindo. You got me.
Oh, okay. Ni mitindo tu. Okay.
Yeah. Alafu kuhusu punctual, no, mimi I'm very punctual. Nadhani
Punctual, hebu mtu ambie kwa yule mtu ambaye yuko Kishumundu huko, mimi sikuelewi punctual, punctual ndo nini? Yaani you know, ehe.
Oh, punctuality, punctual. Kuwa na muda. Mtu akikwambia hauko punctual ina maana au kukutana zile ahadi zetu zile.
Kama umealikwa sehemu labda haufiki kwa wakati, si ndio?
Kwa muda.
Haupo vizuri kwenye hiyo sekta.
Mimi niko vizuri. Nadhani ilikuwa labda kulikuwa na meeting fulani ambayo labda au labda yeye alikuwa ananiita, huyo aliyokuambia alikuwa ananiita afu nilikuwa na kazi nyingine nimebanwa. Kwa hiyo unaweza kukuta ni hivyo.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba labda niko busy ama si unajua unaweza kuongea na mtu ukamwambia kwamba tukutane baada ya nusu saa alafu usi show up, uka show up kama baada ya dakika 40, labda foleni, unajua watu wengine ni wagumu kuelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani tatizo ni hilo. Mimi nadhani mimi na ninavyojiona niko punctual tu.
Yeah. Kuna wengine ambao kama tulivyotizama hapo wakawa wanasema sijui utafutie identity yako mwenyewe, wengine wakajaribu kukucompare na Diamond. Hii imekaaje?
Well, kwanza jambo la kwanza, Diamond ni msanii mkubwa na ana nyimbo moja, ana nyimbo nyingi ambazo ni nzuri na zinafanya vizuri kwenye soko na marketing kutokana na alivyojipanga na timu yake, management. Hili ni swala kubwa sana. Yuko kwenye biashara ya sanaa kiukubwa na sanaa yake ni nzuri, kwa hiyo inamlipa. Kwa upande wangu mimi niko tofauti, inanilipa kwa tofauti.
Haikulipi.
Kwa upande wangu mimi yani tofauti na Diamond. Naweza nikasema management yake na strategies za marketing zao ni tofauti na ninazozifanya mimi. Yeah. Siwezi kusema kwamba zipi ziko juu nyingine ziko chini, lakini naweza nikasema ni vitu viwili, yani zile strategies ziko tofauti. Promotion nayoifanya mimi ni tofauti na Diamond. Yeah. Videos tuseme na muziki anaofanya, hata muziki anaofanya pia ni tofauti. Mimi nafanya rap, umeona? Yeah, rap moja hivi safi.
Safi kweli kweli.
Umeona ndo nayoifanya mimi. Kwa hiyo kidogo tuko tofauti.
Kuna mmoja amesema kwamba mnaendaga kuangalia mpira au pamoja, yule jamaa pale dukani, ni mshikaji wangu, unajua ni jirani yangu afu, you know, you look very social.
Very social. Si uongo. Naendaga kuangalia mpira naye, lakini siku hizi kidogo nimepunguza kukubanwa kwa kazi, lakini yeah, naendaga.
Okay. Basi sawa, naomba nikushukuru kwa kuja kwenye kipindi cha Jirani na nakutakia kila laheri katika kazi zako.
Asante sana.
Okay, thank you very much. Mpaka hapo mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi cha Jirani. Kama utakuwa na maoni yoyote yale kuhusiana na kipindi hichi, tafadhali feel free kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/AzamTVTZ au tufollow pia kwenye Twitter ambao ni www.twitter.com/AzamTVTZ. Kwa wale ambao mko Instagram ni @AzamTVTZ. Naitwa Fatna Ramole, until next time, kwa heri.
I want you back, girl.